Yo, kwenye fainali za Muungano Yanga na Simba siku ya jana pale ambapo Simba aliibuka na ushindi na kuondoka na kombe, miongoni mwa wasanii ambao walikuwa kwenye lineup ya kuperform ni pamoja na D Voice kutoka WCB, lakini kwa bahati mbaya performance yake haikufanikiwa na sababu zimekuwa ni nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa D Voice ameshare ujumbe akielezea sababu ambazo zimemfanya yeye kushindwa kuperform licha ya kuwepo kwenye list ya wasanii ambao wataperform baada ya mechi hiyo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare post hii na kuandika, kuhusu jana kutokuperform ilikuwa ni changamoto ya kutokuafikiana kati ya Mapinduzi na WCB, ila sio kwa sababu sijui nani aliimba nini, sijui mechi imeisha, hata watu wangeambiwa waende nyumbani nikawaimbie kila mmoja wake ningeua. Anayebisha waiteni wasanii wenu alafu tupewe dakika 5. Hii ni kauli ambayo D Voice ameitoa baada ya kuwa na maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kwa yeye kushindwa kuperform, wengi wakidai kwamba sababu kubwa ambayo imemfanya ashindwe kuperform baada ya mechi kuisha ni kwa sababu Simba ameshinda, na inafahamika kuwa last time D Voice aliperform kwenye tamasha la Yanga Day na vitu kama hivyo. Moja kati ya watu ambao wamezua mijadala hii ni pamoja na afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally kusema kwamba ilishindikana D Voice kuperform kwa sababu Simba ameshapata ushindi na ngoma nyingi za D Voice zinahusu Yanga, kwa hiyo watu wasingemsikiliza na vitu kama hivyo. Una maoni gani kwenye hili? Mimi naitwa Lanka Ting na hii ni Wasafi Digital.